Wewe unayenisikiliza, hesabu miaka, hesabu miaka. Do not be desperate. Kila unachokumbana nacho pigana. Kila anayekuja mbele mtwange. Usiseme namweka mikononi mwa Bwana. Bwana ni wewe. Unaweka mikononi mwa Bwana eti namwachia Bwana. Umejiachia wewe. Single touch, double manifestation. Ukimgusa mara moja ti, udhihirisho ni mara mbili. Wakoma walipopiga hatua, Mungu akazidisha kishindo. Ukimpiga mtu wewe hata kofi inasikika mizinga. Kwa maana kushindana kwetu sisi ina maana tunashindana. Kuna watu wanakuvuta ushuke chini, kataa kushuka chini. Wanakuvuta ushuke chini kindoa, kifamilia, kimaisha, kimapato, status quo. Wanakusingizia vitu vya ajabu, eti kaiba, kazurumu, ametapeli. Wanakusema kila maneno. Usiseme kwamba mimi najua naenda kwenye maombi. Subiri, piga, fyatua. Unakuja kuomba hapa, sio kwamba Baba Mungu nakuja mbele zako mapenzi yafanyike. Hapana, unamtaja jina. Unasema Baba, mimi ni jasusi la mbinguni. Jitambulishe kwanza. Baba, kama ulivyonituma mbinguni hapa, duniani hapa, umenituma. Unasema natumia mamlaka ya kule nilikotoka. Ninaagiza kuanzia sasa fulani. Mtaje mbele za Bwana, mwambie fulani. Usiseme Bwana mtandike. Wewe ndio mtandike. Tena ukitaka umkomeshe unasema Baba, katika jina la Yesu, kwa sababu yeye amejifanya kuwa mjanja, ninamwekea mjanja mwenzake washindane. Mwambie namtengenezea adui korofi. Wewe ndio unamtengeneza, unatengeneza adui korofi wa saizi yake, wa aina yake, mwenye meno kama yeye, mwenye nguvu kama yeye, ambamize mpaka mshushe chini. Things will remain the same. It is not time for futurist Christians. Time for now. Unasema Baba, mimi kama mtu wa mbinguni, mwana wa Mungu, kama alivyo Yesu ndivyo nilivyo mimi, natengeneza adui mkorofi amkabili huyu mtu. Utashangaa naye kwenye eneo lake la kazi, li mtu la saizi yake limemwinukia. Ehe, natengeneza mtu wa saizi yako. Wewe ndio unayetengeneza, kwa sababu lolote mtakalolifunga duniani litafungwa na mbinguni, na lolote mtakaolifungua duniani, neno hilo kwa Kiyahudi inasema whatever you permit on the earth is permitted in heaven, and whatever you permit in heaven, it is also permitted on the earth. It is you who should speak. It is you who should declare. It is you. You create a monster. I create a fellow monster who will attack you equally. You have risen a standard above me. I rise monsters, a group of monsters, to conquer you today once and for all. Unasema na yaamuru majitu yamwinukie, majitu yenye meno ya chuma, majitu yenye miguu ya chuma, majitu yenye meno ya chuma, majitu yenye uso wa shaba, na yaamsha yamfate, na yaamsha majitu ya polini yamfate, yamkimbize, yaamshe kwa jina la Yesu. Unasema nazungumza na nyota zimkimbize, nazungumza na jua limkimbize, nazungumza na wadudu wote wamfuatilie, wanyama wote wamfuatilie, virus wote wamfuatilie, ndege wote wamfuatilie, nge, scorpion, nyoka, hali ya hewa, hata anga, hata uso, chakula, unavilazimisha viumbe vyote vimfuatilie, unamfitinisha na viumbe vyote vilivyo duniani vimkimbize. Kama chakula kimpalie, kama nge amkimbize, kama nyoka amgonge, kama jua limgonge, unamfitinisha na vitu vyote mpaka atakapoondoka atoweke duniani. Nami nitaweka uadui kati yako wewe na nyoka, na kati ya uzao na nyoka na uzao wa mwanamke nitaweka uadui. Mtaje jina anayekusumbua. Sio lazima mtaje jina mbele ya watu. Ukiwa unaomba heramakapa setele yarakapa shakapa na kutaja jina Mwangurungwa, hehe, umejifanya kuwa bouncer. Na inua bouncer mwenzako atakayekutesa, na inua bouncer mwenzako atakayekutafuna kwa meno ya chuma, na inua bouncer mwenzako atakayekudidimiza chini, na inua wanyama, hali ya hewa ikukatae, jua likukatae, nyota ikukatae, kitanda unacholalia nacho kikukatae, mashuka unayolalia nao yakukatae, viatu unavyovaa navyo vikukatae, socks ulizovaa, miwani uliyovaa ikukatae. Kitakachofuata atakuwa na allergy na kila kitu.
Nikijifunika shuka nyeupe na washwa, nikijifunika blanketi na washwa, nikivaa viatu nina allergy, nikivaa miwani macho yanavimba, nikivaa tai shingo inavimba, nikivaa shati shati inaniwasha, nikivaa suruali mpaka afike wakati atembee bila suruali, bila viatu, ajue kwamba Mungu ndiye anayemiliki miliki za wanadamu na kutawala tawala za wanadamu. Natangaza uadui kati yako wewe na aliyekutesa kwa jina la Yesu. Natangaza uadui kati na adui wa Tanzania. Ewe adui wa Tanzania, hutafanikiwa kulimaliza Tanzania hii. Sisi Tanzania na rais wetu Samia tutakaa salama kwa jina la Yesu.